Tutawapatia kazi katika hii mpango ya kusafisha mto wetu wa Nairobi. Na nataka mnisikize vizuri ninyi vijana.
Naam, mtazamaji, Wakenya wamekuja kugundua na kuelewa ya kwamba William Samoei Ruto pamoja na serikali yake wamekuwa wakiwadanganya Wakenya, na ndio manake, mtazamaji wangu, Wakenya sasa wameamua vile ambavyo watapiga kura kwa ujasiri ifikapo mwaka wa 2027. Tayari maji yameshamwagika na yakishamwagika hayazoleki. Walichagua serikali ambayo walifikiria itakuja kuzingatia maslahi ya mwananchi, lakini kinachofanyika sasa hivi ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto ni serikali ya fake promises. Wananchi hawana kazi, wananchi pia vile vile hawana maendeleo. Kila uchao unaona tu ni maandamano kila mahali, wananchi wakipinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kuna msemo ambao umekuja kutokana na Wakenya wakisema kwamba if William Ruto is not lying, he is flying. Na sasa yuko hapa nchini Kenya ambapo anaendelea na zile ziara zake za kufanya maendeleo, kufungua miradi na pia vile vile ziara zake za kisiasa. Na kutoka atoke kule ughaibuni kule China, William Samoei Ruto amekuwa tu akifanya shughuli zake hapa jijini Nairobi. Na kwa mara ya pili ametokea siku ya leo baada ya kutokea kule Kibra, siku ya leo ametokea pale Korogocho jijini Nairobi, ambapo ameenda kuzindua tu ile miradi ya affordable housing na akaendelea kwa promise Wakenya vile ambavyo Wakenya wataendelea kuajiriwa. Amewaahidi ya kwamba 20,000 Kenyans watapata kazi kusafisha mto wa Nairobi hivi karibuni, na hata ameendelea na kuwaelezea vile ambavyo wata apply zile kazi na ni mbinu gani ambayo watafuata ili waweze kupata kazi. Lakini mtazamaji, Wakenya walikuwa wanamheckle, walikuwa wanampigia kelele. Wakenya hawakuwa wanataka kusikiza vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa anazungumza. Wakati anawaahidi mambo ya kazi, Wakenya wao walikuwa wanamwambia tu uongo, ni uongo, unatudanganya. Yaani Wakenya wamekuja kuizoea hii serikali ya William Samoei Ruto ya kwamba hakuna kitu kizuri ambacho inataka kuwafanyia Wakenya, ili hali mambo ambayo yanafanyika hapa tu kwa serikali ni mambo ya kujinufaisha wao wenyewe. Hao viongozi wako pale tu kwa ajili yao, bali sio kwa ajili ya Wakenya. Na ndio maanake unaona kila mahali ambapo William Samoei Ruto anaenda, lazima kuna Wakenya ambao watakuwa wanamheckle, wanampigia kelele wakimwambia ni uongo, unatudanganya, tunajua tu hakuna jambo ambalo litaweza kufanyika. Na ni kweli kwa sababu, mtazamaji, William Samoei Ruto zile vitu ambazo amekuwa akifanya kwa ground, development zingine ambazo amekuwa akifanya ni za kuachia tu mtu kama mbunge, ni za kuachia mtu kama governor, lakini yeye amekuwa akienda mpaka tule tumiradi tudogo tudogo, mradi kama wa kuosha mto wa Nairobi ama kusafisha mto wa Nairobi. Sidhani kama hiyo ni kazi ambayo William Samoei Ruto anastahili kuhusika. Hiyo tu ni serikali ya kaunti ya Nairobi ipange na ile kazi iweze kufanyika. Na hata kwa kusema kwamba atawaajiri 20,000 youths, hiyo ni kitu ambayo ni ngumu, kwa sababu tunajua vizuri ile taratibu ambayo inastahili kufuatwa kama unataka kazi kwa county government. Unaenda kwa ofisi za county government ndio unaweza kupata ile kazi. Lakini sasa hii ya apply online, mtazamaji wangu, ndio utaona kumekuja kuingia mambo ya corruption na mambo ya tribalism, kwa sababu ni wachache ambao watachukuliwa. Wakenya wamekuwa wakilia kwa hii serikali kuhusiana na mambo ya ukosefu wa kazi, high cost of living, abductions, corruption, na ndio mambo ambayo Wakenya wanatarajia kwamba William Samoei Ruto anastahili kuyazingatia kwa sasa hivi, na sio wakati wake mwafaka wa kuanza kuingia kwa ground, kuanza kulaunch tu miradi ambayo hatuna maana. Yaani William Samoei Ruto hana mambo mapya ambayo anataka kuwaletea Wakenya. Kila mahali anaenda tu unasikia ni mambo ya affordable housing, unasikia ni mambo ya digital jobs. Hakuna, yani hana ajenda mpya, hana mipango mipya ama hana maono mapya ndani ya hii serikali yake. Ni makashfa tu tunazisikia huku, mara JKIA inataka kuuzwa, walimu hawana pesa, civil servants wanataka kugoma, lecturers ndio wao wanataka kugoma, Pia vile vile wanafunzi wa vyuo vikuu ndio hao wanaandamana. Yaani ni serikali ambayo, mtazamaji wangu, inakumbwa na masaibu kila kona. Hii serikali ya William Samoei Ruto haina amani kabisa. Na ifikapo mwaka wa 2027, mtazamaji wangu, sidhani kama itakuwa rahisi kwa William Samoei Ruto kupata kile kiti cha urais kwa muhula wa pili, kwa sababu vijana wa Generation Z ambao ndio watakuwa wengi kwa kupiga kura kipindi kile wameamua kwamba hawatamrudisha tena William Samoei Ruto, kwa sababu wamekuja kugundua kwamba William Samoei Ruto amekuwa akienda kinyume na yale mambo ambayo aliwaahidi Wakenya mwaka wa 2022 wakati alikishinda hiki kiti cha urais. Haswa swala la ukosefu wa ajira kwa vijana, mtazamaji wangu, ndio chanzo cha hawa vijana kuanza kuipinga hii serikali ya William Samoei Ruto. Uliona vile ambavyo vijana wa Gen Z walijitokeza kupinga ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024, na haikuwa mchezo kwa sababu walimshinikiza William Samoei Ruto akaweza kutupilia mbali ule mswada wa fedha. Lakini hata baada ya kufanya hivyo, ameanza kuzirudisha baadhi ya zile vipengee ama mambo ambayo yalikuwa ndani ya ule mswada, ameanza kuzirudisha tena na anataka kuziimplement. The new university funding model ndio mambo ambayo ameanza kujitokeza yalikuwa ndani ya ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Na mtazamaji, pia ground imeweza kubadilika. Wakenya sasa hivi hawana imani kabisa na hii serikali ya William Samoei Ruto. Licha na kuwa alibadilisha lile baraza lake la mawaziri na kuunda lengine jipya, lakini bado Wakenya wanapitia yale yale mambo ambayo alikuwa anapitia hata kabla hajalivunja lile baraza lake la mawaziri ambalo alianza kufanya kazi nalo pale mwaka wa 2022. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa uweze kujionea mwenyewe vile ambavyo mambo yalikuwa siku ya leo pale KOROGOCHO jijini Nairobi, ambapo William Samoei Ruto akizungumza tu alikuwa anakuwa heckled, anaambiwa ni uongo, Wakenya wamechoka, hawataki kusikia kitu chochote kutoka kwake. Yaani hata afadhali akakae tu State House apange kazi akiwa huko, Wakenya waone matunda ya kazi ambayo William Samoei Ruto anaifanya akiwa amenyamaza, kuliko kutokea ground na anaendelea kuwadanganya na hakuna kitu ambacho kinafanyika. Hebu tazama, mtazamaji wangu.
Nyinyi vijana, tutawaajiri vijana 20,000 hapa katika hii mto huu. Vijana ngapi? Vijana mnanisikia? Vijana 20,000 tutawapatia kazi katika hii mpango ya kusafisha mto wetu wa Nairobi. Na nataka mnisikize vizuri nyinyi vijana, vile ya kuapply, kwa sababu hii mpango hatutaki maneno ya kujuana. Hii mpango tunataka deserving young people to participate. Tunaelewana? Kwa hiyo wewe kijana, andika vile ya kupanga hii kazi, uende kwa mtandao inaitwa www.crsp.go.ke. Wacha nirudie, muandike nyinyi wangwana. Chukua simu uandike wewe, chukua simu. CRSP, www.crsp.go.ke. Tunaelewana? Nyinyi vijana mko tayari kwa nafasi ya ajira? Wale wanasema wako tayari kwa nafasi ya ajira, nione kwa mkono. Na mimi nataka niwaeleze vile vile, katika hiyo mpango ya kusafisha mto huu tunataka
Mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kuona, hivyo ndivyo hali ama hivyo ndio William Samoei Ruto aliweza kupokelewa siku ya leo pale KOROGOCHO jijini Nairobi. Yaani Wakenya hawataki hata kusikia chochote kutoka kwake. Yaani akiongea tu ni makelele kila mahali. Ile speech ukisikiza venye anaongea, hata yeye mwenyewe anajua anakataliwa. Vile ground ambavyo inazungumza inamaanisha kwamba haimtaki William Samoei Ruto. Yaani kutoka tu aingie kwenye uongozi, hapo ndio mambo yalianza kubadilika hapa nchini Kenya. Tukaanza kuona mambo ya corruption, tukaanza kuona vijana wakikosa kazi, scandals ndani ya serikali, ushuru tunatozwa wa hali ya juu, sijui mambo ya housing levy. Yaani serikali ilikuja ikabadilika kabisa kinyume na matarajio ya Wakenya wengi. Na hata Wakenya ambao walimpigia William Samoei Ruto kura mwaka wa 2022, siku ya leo wanajutia ni kwa nini walifanya hivyo. Na tayari wamebadilisha mawazo yao na maamuzi yao. Ifikapo 2027, Watakuwa wamechange their mind vile ambavyo watapiga kura. Wapigie kura serikali ambayo itakuja kufanyia wananchi kazi, sio serikali ambayo itaingia pale halafu ianze kujinufaisha, isahau kuwa ni mwananchi ambaye anastahili kupewa kipaumbele. Mtazamaji, hebu tuachie maoni hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo William Samoei Ruto amewapea Wakenya promise ya kwamba ataajiri 20,000 Kenyans wakasafishe ule mto wa Nairobi. Je, ni kweli itawezekana ama tu ni vile ambavyo tunajua ni fake promises na vile ambavyo amezoea kuambia Wakenya mambo ambayo hawezi akayatimiza? Na mtazamaji, usiende mbali, nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Cha msingi na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.